Wengine tuna msongo kwa sababu ya mahusiano. Mtu mmekutana ukiwa mtu mzima, alafu nafika mahali unasema mimi nilimpenda kwa moyo wangu wote 100%. Sasa 100 Mungu alibaki na ngapi? Uliweka asilimia kwa mtu kiumbe. Kiumbe huyu pasua kichwa unampa 100% kama utafuti kufa nini? Mwangalie huyo jirani yako, mwambie nikupe 100 wewe. Wewe ambaye kesho na kesho kutwa utakuja na sura nyingine. Huyo kiumbe ndo wa kumwekea 100% kweli? Niliwaambia mwanadamu ni zaidi ya kinyonga. Leo atajidai anakupenda, anajidai anashindwa atakula, anakuangalia, anaongea swaga nyingi. Unamfahamu mwanadamu wewe? Mwanadamu ni bonge la msanii. Bonge la msanii. Yaani mwanadamu yeyote anayeishi duniani ni bongo movie. Ukikutana naye hapa anavyomwaga swaga, si ndio rafiki yangu? Akimwaga swaga utasikia nakupenda na nini, yani nikinywa maji nakwenda kwenye glasi, yani mara anakuota wewe, mara sirali, unashindwa sasa hizi ndoto unaotaje hurali? Ndio anakuonyesha alivyo muongo. Alafu kesho na kesho kutwa unamkuta na mwingine. Unaanza yani nilimpa asilimia zote. Mwanadamu kiumbe huyu unampa 100%, una akili kweli? Yani ameondoka na moyo wangu. Ulipeleka wapi moyo wako? Unaenda unakabidhi kwa mtu unasema ameondoka na moyo wangu. Yani hapa nilipo mimi nimekufa, nimeoza. Una akili timamu kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie toa ujinga kama upo kwenye kichwa chako. Tunayemwekea 100% ni Mungu. Binadamu namwekeaje 100%? Huyu ni kigeugeu. Kesho na kesho kutwa atakuwa mwingine kabisa. Kwani mwanadamu akiongea maneno anatumia bili ya umeme? Kwamba ataogopa kuyamwaga sera nyingi mbele yako, anatumia bili ya umeme. Hasa mabinti ndio watu wa ajabu sana. Yaani mtu sio baba yako, sio kaka yako, hamkuzaliwa wote pamoja, unampenda huyo kuliko baba yako, sio mumeo, hata waja kuoa bado unamwekea 100%. Aliniaminisha. Yaani kwa msosi ule aliokununulia hotelini ndio ukafikiri 100% ziko hapo. Kwako ka smartphone na kenyewe hujui kama alinunua au aliiba, hujui kama likapataje. Amekupa hako ndio kanakupa 100% kweli?